Halo, karibu tena katika segment maalum ambayo inaitwa Ndoto za Mwijage. Nipo Arusha. Okay, nadhani unauona mlima Meru ule pale, mlima Meru kabisa, fresh kabisa. Sasa leo nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa the power of focus. The power of focus. Yaani namna ambavyo wewe unayeniangalia hapo unaweza ukatumia nguvu yako ya kufocus kwenye kitu, okay, na ukafanikiwa kwa spidi kubwa katika chochote unachokifanya. Mimi ni moja ya watu ambao nilikuwa sina focus katika biashara yangu. Kama vile unavyojua mimi napenda sana biashara ya network marketing. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye si focus kwenye kitu kimoja. Naamua leo nafanya kampuni hii, kesho nikipata changamoto fulani naenda kwenye kampuni nyingine, nikipata changamoto nyingine naenda kwenye kampuni nyingine. Kwa hiyo nikawa nashindwa kuachieve mafanikio makubwa sana. Kuna nguvu kubwa katika kufocus katika kitu kimoja kwa muda mrefu. Sasa nilikuja kuaibika sana pale ambapo nilipo kutana na kampuni yangu ambayo nilikuwa nayo sasa hivi, nipo nayo sasa hivi. Nikakutana na watu wengi wa kawaida kabisa ambao wanaingiza pesa nyingi sana. Na hawa watu hawana skills kubwa sana, lakini kitu kimoja ambacho wanacho ambacho mimi sikuwa nacho ni kwamba hawa watu walikuwa wamefocus katika kampuni moja kwa muda mrefu. Basi hicho ndio kitu ambacho kilinifanya sasa mimi nibadilike kabisa mtazamo wangu. Sasa sikiliza nikwambie kwamba hivi. Chukulia mfano, kuna watu aina mbili. Wote wamepewa assignment au kazi ya kuchoma karatasi. Na kila mmoja ameshika lenzi, ameambiwa kwamba choma karatasi kwa kutumia lenzi, okay? Mtu wa kwanza akawa anachukua lenzi yake anaweka kwenye jua, kama unavyojua, ukichukua lenzi ukaweka kwenye jua kwa karatasi unachoma vizuri. Sasa huyu mtu wa kwanza akawa anafanya hivi, anafanya hivi, anapeleka huku, anapeleka huku, anapeleka huku, anapeleka. Hata akitumia masaa 15 au 30 au siku 3 au miaka miwili, maana yake hawezi kuchoma ile karatasi. Lakini mtu wa pili akaamua kuchukua lenzi yake na akaiweka, akafocus kwenye sehemu moja tu kwa muda mrefu. Maana yake ile karatasi inaanza kufanya nini? Inaanza kuungua. Ndio maana nataka nikwambie kwamba umeshakutana na mto, umepita kwenye jiwe na unashangaa ile sehemu ya jiwe inafanya nini? Ina uwazi. Maana yake mto umechimba jiwe, lakini jiwe lile limechimbwa na mto kwa muda mrefu sana. Sasa hiyo ndio nguvu ya nini? Ya focus. Vile vile nataka nikupe mfano mwingine wa sisimizi. Sisimizi wanaweza kuhamisha kichuguu kikubwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kwa kubeba kidogo kidogo, kwa sababu umefocus, unafanya activity ile ile. Sasa utajuaje kama una focus? Unajua kama una focus pale unapofanya kitu kile kile kwa muda mrefu, unapata challenge, unarudia, unarudia mpaka unakuwa master. Okay, nataka nikupe assignment kwamba jichallenge katika maisha yako kutafuta kitu fulani au mlima fulani. Mlima fulani inamaanisha kwamba kitu ambacho unakitaka, amua kufanya kwa muda mrefu kushinda mtu mwingine yeyote. Naamini baada ya muda watu watakushangaa, watasema kwamba una bahati. Kumbe wewe mwenzetu ni kwamba umeamua kufocus kwenye kitu kimoja na umepata matokeo. Thank you. Naamini umejifunza, umepata value. Kama umependa video hii, usiache kulike, kucomment, na bila shaka umepata kitu kizuri sana kuhusu maana halisi ya focus. Anza leo kufocus tunapoingia mwaka 2022. Mwijage.